Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. E bwana, naenda kuzungumza na Mnandi Junior, shabiki wa Simba. E bwana, jana tumeshuhudia shabiki wa soka Mchome akitaka Ahmed Ally afungiwe na akimvaa mbunge kuhusiana na mambo kadhaa ambayo yeye ameeleza. E bwana, Mnandi Junior, una lipi la kuzungumzia kuhusiana na ile press ya jana ambayo Mchome ameifanya na ametaka sheria zichukue mkondo kwa semaji Ahmed Ally?
Kwanza yeye sio mdau wa soka, yeye ni mchafuzi wa soka la Tanzania. Yaani ni mtu ambaye anachafua soka la Tanzania, lakini sio kwamba yeye anavyojiita mwenyewe kama mdau wa soka. Ile press ya jana anaitisha kama mdau wa soka. Si hatumtambui kama mdau wa soka, tunamtambua kama mharibifu wa soka la Tanzania. Katika watu chawa ambaye hawatakii mema soka la Tanzania, yeye ni namba moja. Afu wao wengine wanamuagiza na kumtuma, manake wanafuata. Sababu naamini alipo yeye kuna watu. Alipo chura manake kuna maji. Ndio maana analia. Ungekuwa hakuna maji asingelia. Kwa hiyo tunaamini huyu alipo kuna watu nyuma ambaye wanamconnect ili mradi kwenda kuharibu soka la Tanzania. Unapoizungumzia vibaya Simba Sports, sawa, umeizungumzia wifi ya nchi. Unapoizungumzia vibaya Simba Sports katika ardhi ya Tanzania, manake unaizungumzia vibaya nchi ya Tanzania kwenye swala la michezo. Kwa hiyo anatakiwa atoke mbele na aombe radhi mara moja kwenye hili bila kupepesa macho.
Unataka Mchome?
Atoke mbele ya like ya Watanzania, sawa, wapenda soka na hata wasiopenda soka, kwa sababu vitu ambavyo vinaleta maslahi katika nchi, soka ni mojawapo. Sasa nchi ya Tanzania inamulikwa kwa jicho la tatu kwa sababu ya michezo Tanzania. Sasa wewe unastoka unaitisha place na kusema mimi ni mdau wa soka. Mdau wa soka ukitokea timu gani? Kila siku tunakujua kwamba wewe umekaa kwa ajili ya kukosoa klabu moja na kuipa maua klabu nyingine, na huku ukiwa umevaa jezi ya klabu ya Simba. Leo unaitisha place ukisema mimi mdau wa soka. Mdau wa soka kutoka nchi gani? Kenya, Burundi, Uganda au Burkina Faso? Kwa hiyo hapa kuna kupepesa macho kwa yale matamshi ambaye kayazungumza jana. Moja kwa moja atakuwa atoke mbele kwenye like na kuomba radhi, na kuiomba radhi nchi, kuiomba radhi chombo ambacho kinaendesha mpira Tanzania, na kuomba radhi Simba Sports, na kumuomba radhi mbunge kutoka Singida mara moja. Huyu mtu hafai hata kidogo. Na nilitoka kuzungumza muda si mrefu, hata wiki tatu hazijaisha, kwamba naomba viongozi wangu wa klabu ya Simba wamfanyie kazi. Yeye ni mshabiki wa mpira na ni mshabiki wa Vyamba Mkumbe, lakini sio Simba. Mimi ni mwanachama na kiongozi wa Simba Sports Club katika matawi. Haifahamu hata katiba ya klabu ya Simba, ila anazungumza zungumza tu. Na ndio maana niliwaambia viongozi muda tu kwenye hili lifanyieni kazi. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Anapoelekea huyu anaenda kuichafua zaidi klabu ya Simba, anaenda kuichafua mpaka nchi ya Tanzania kupitia tu mapana yake yale ambaye saizi anajiona yeye kashakuwa maarufu Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu anajua anapata maisha kupitia Simba Sports. Sasa muda wa kuchimba madini ya Tanzanite umeisha, migodi imeshafungwa, akatafute mgodi mwingine akachimbe, sio mgodi huu wa madini ya Tanzanite, akatafute mgodi mpya. Huu mgodi wenyewe washaamua kuweka ulinzi wa kutosha, muda wowote huu mgodi unaenda kumhukumu, muda wowote na wakati wote huu mgodi unaenda kumhukumu. Wewe unapoenda kumtaja mbunge, kumkalia juu kwamba kakosea, akaitukana TFF, sawa? Wewe una mamlaka gani ya kushindikiza TFF wa mchukulia hatua yule mbunge? Mbona hukushindikiza kauli ya mkuu wa wilaya ambaye yuko chini ya mkuu wa mkoa kwenye wilaya husika ambaye anasimamia katika nchi? Amezungumza kuhusu klabu yake hiyo na kumwambia msemaji wa klabu kwamba wewe yako nepi kwenye hili, atakuwa tujibu mwenyekiti wa klabu ama wenyewe wanavyomuita rais. Lakini unajua rais ni mmoja tu wa nchi, Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa madarakani kwa sasa, au wengine wote kwenye vyeo vidogo ni wenyekiti, sababu kila ni cheo cha mwisho. Si unaelewa kwa makini bwana Mnyasa Media?
Na kuelewa sana bwana Mnandi.
Kwa hiyo alitakiwa azungumze pale alipoongea Jelimulo. Sijasikia place ya Jelimulo, hajaitisha place kwa Jelimulo, kakaa kimya, hakuna chochote alichokizungumza. Juzi wazee wameitisha place, wamezungumza mengi tu, sawa, lakini sikuona kwamba ameitisha tena place kuwasapoti wale wazee ama kukemea walichozungumzia wale wazee, lakini ameitisha place jana, maana yake akihamasisha sasa anawasapoti wale wazee walioitisha place pale klabuni. Na hii yote tunakisii chama chetu cha soka kinashindwa kuwa na makali na kufanya kazi, kutoa matamko kwenye masuala kama haya. Walitoka wazee wa klabu ya Simba wametoa tamko tena wao kuitisha place klabuni. Wanajua kuitisha place klabuni ni kosa kisheria, tutaonekana kwamba tumetumwa na viongozi wetu wa klabu ya Simba. Wameitisha nje ya klabu ya Simba.
Walizungumza ya kuyazungumza, lakini kwenye matamshi ya wale wazee mpaka leo hii sikuwasikia TFF kutoka na kutoa hukumu kwamba wazee walikuwa sawa ama walikosea, wakakaa kimya. Inamaanisha nini? Manake kauli ya wazee wa klabu ya Simba kwenye press yao ilikuwa na ukweli wa 120%, kwa sababu wale wali wa direct mawaziri wakubwa kwenye taifa hili wakisema wako sita. Baada ya kutoka tamko kuhusu Kayoko, tutaitisha tena press sisi. Tutamwaga mboga na ugali wake hapa, tumemwaga maji tu. Niliamini TFF wangesimama na kuzungumzia lile kupitia chombo chao, lakini mpaka leo kuko kimya. Walichokifanya, wakamchukua Kayoko kapelekwa kwenye kamati ya waamuzi. Kwa hiyo naamini walichozungumza wale wazee wa klabu ya Simba kilikuwa sahihi. Kingekuwa kiko sahihi, wale wazee wangechukuliwa hatua, maana wanaonekana wamekosea. Lakini ile imepita kimya kimya, mwamuzi karudi anachezesha. Leo wazee wa upande wa pili wa Viamba Mkumbe wameitisha press klabuni baada ya kutokea kashfa ya klabu yao ya mechi ya Singida dhidi yao pale KMC. Sawa? Naamini viongozi ndio walikuwa na mandate kubwa ya kusimama na kutoa taarifa kuhusu jambo la ile mechi. Mpaka leo hii sijasikia taarifa ya Ally Kamwe, sijasikia taarifa yoyote ya management ya klabu ya Viamba Mkumbe mpaka leo hii. Tunakuja kusikia taarifa ya Mchome tena ya pili baada ya wale wazee. Kwa hiyo hii timu ya Viamba Mkumbe inaongozwa na wazee ama inaongozwa na viongozi ambao wamechaguliwa na wanachama wa klabu yao?
Kwani Mchome ni shabiki wa timu gani?
Mchome ni shabiki wa Viamba Mkumbe, lakini anavaa jezi za Simba, lakini sio mwana Simba.
Sio mwana Simba.
Hakuna mwana Simba ambaye anaweza kuizungumzia Simba yake vibaya kila wakati. Sisi wote ni wana Simba. Timu yetu ikifanya makosa tunazungumza. Hatujawahi kukaa kimya hata siku moja. Sasa sisi tumezaliwa kusema ukweli. Sawa, tukiambiwa haya mapanya tutasema ni mapanya. Hawa ni samaki tutasema hawa samaki. Hatuwezi kwenye samaki tukasema hawa sio samaki, hawa mbwa. Hicho kitu kwetu hakiwezekani. Lakini huyu sehemu ya ukweli anasema ndo uongo, na kwenye uongo uongo. Hivi huyu mtu ushai kumuona wapi? Hakuna mtu kama huyo duniani. Yaani huyu ni zaidi ya Yuda. Huyu Mchome ni zaidi ya Yuda. Yaani hafai kabisa katika ardhi ya Tanzania. Lakini watu wanakaa tu wanamwangalia. Haya, yale walioyaacha ndo haya yanaendelea. Sababu yeye kama yeye eti mdau wa soka, unaitisha press wewe kama nani? Unawashutumu watu waliokuwa juu kwenye ngazi kwenye nchi yako, wewe kama nani? Unaenda unamhukumu msemaji wa klabu ya Simba eti unaamrisha TFF wamchukulie hatua wamfungie. Wewe kama nani? Unasimama kama nani? Mwanachama wa klabu hiyo? Kiongozi wa hiyo klabu ya Viamba Mkumbe? Ama wewe kama nani? Eti mimi mdau wa soka. Mdau wa soka toka lini? Yametokea mangapi hapo? Mbona hujai kukaa na kuzungumza? Au umeona hili ndio la kwanza la kuzungumza? Kwa hiyo mimi nawaomba TFF, wana dhamana kubwa kwenye taifa hili kupitia Wallace Karia na kamati zake zote, wanatakiwa walichukulia hatua mara moja ili na maana TFF wangechukulia hatua ile kauli ya wazee walioitoa pale place yao pale Jangwani siku tatu zilizopita, huyu Mchome asingepata nguvu ya kuitisha press baada ya kuona yale kama mafuta tu watu wanajipaka, na ndio maana naye kapata nguvu ya kuitisha press. Lakini wale mngechukuliwa hatua, Mchome leo usingemsikia kuitisha press. Lakini kaitisha press, ameona TFF kama pombe ya ngomani. Yaani kila mtu anaenda na kata yake anachota anakunywa. Pombe ya ngomani haina masharti. Hata wewe Mnyasa Media ukifika unacheza unazunguka kwenye mstari, unachinda na kata yako, unajua kata? Kata ile ya kuchota kwenye mtungi, sio vikombe, kata.
Naijua ile.
Unachota unakunywa. Ndio kinachofanyika TFF saizi. Kila mmoja kile chombo anakidharau, hakipi heshima yake, na kati kina mamlaka makubwa na kina zamana kubwa kwenye taifa hili, kwenye soka la Tanzania. Gianni Infantino asingekuja Tanzania bila TFF. Hajaifuata Simba, hajafuata Viamba Mkumbe, wala hajafuata Azam wala Singida na vilabu vingine. Sawa? Walioifuata hapa ni TFF, ndio yenye mamlaka. Imesababisha vilabu kufanya vizuri katika nchi yake. Au walivyokuja viongozi wa kutoka nje ya nchi hii, uliona wamefikia Msimbazi, wamefikia Jangwani,
Walifikia kwenye shirikisho la mpira miguu.
wamefikia kwenye shirikisho la mpira, ndio lenye zamana, ndio lenye mamlaka ya kusimamia mpira katika nchi ya Tanzania. Ina maana ukizungumzia FIFA, haya ni matawi yake ya kutoa taarifa mbalimbali katika mashirikisho yao kupeleka kule juu, sababu kule ni sehemu ya mwisho. Kwa hiyo binafsi ukiamua kukichezea chombo, wewe unatakiwa uhukumiwe mara moja.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Mchome anatakiwa ahukumiwe mara moja, yaani bila kupepesa macho. Asijifanye kukwepa kwepa, mimi si mdau wa soka. Mdau wa soka kutoka taifa gani? Kila siku tunakujua unavaa jezi za Simba, unaikandia klabu ya Simba. Ye, yule mbunge alichozungumza kule kutoka Singida, yule mdau wa nini yule? Mdau wa Singeli yule? Eti au mdau wa Bongo Flava? Yule ni mdau wa soka vile vile. Yupo kwenye nchi, anatekeleza dhamana ya nchi kusimamia mkoa wake na nchi kiujumla, lakini pia ana dhamana kwenye sekta nyingine zote kuzungumzia. Hawezi kukosa kutoa maoni yake kama anaona nchi Kwenye sekta ya michezo inaenda tofauti. Na ndio maana kuna waziri wa michezo anatokea wapi? TFF. Si anatoka serikalini? Kwa nini waziri wa michezo asitoke TFF? Sababu ndio wenye zamana ya mpira wetu Tanzania. Anatoka kule kwa ajili ya kusimamia kila kitu katika nchi. Shirika la TFF lenyewe liko chini ya nchi. Nchi ikigoma tutaki michezo, hautokuwa na TFF hapa. Unaongoza nini? Zipo nchi ambazo zinasema tutaki michezo kwenye nchi yetu na zishiriki. Ina uwezo huo kuamua sisi tutaki kushiriki michezo yote. Na wana uwezo. FIFA hawezi kuwahukumu kusema kwamba nyinyi hamtaki tutawahukumu. Hakuna mahakama kuwahukumu nchi kama hawataki kushiriki kwenye michezo. Sasa wewe kama nani unataka kuichafua taasisi? Sababu Simba unapoizungumzia sio timu ya kuichezea chezea tu. Sio timu ya kuchezea kirahisi, lakini anaonekana anaendelea kuipanda kichwani klabu ya Simba. Anainawa. Yaani anainawa kama maji ya asubuhi yale. Unanawa unaenda kazini. Sasa tusifike huko. Naomba viongozi wangu wa klabu ya Simba kupitia presi yake ya jana, hatakiwi kumaliza hata siku tatu huyu mtu. Ubaya ubaya umfikie haraka sana. Ndio timu pekee yenye zamana katika Afrika Mashariki. Tunamulikwa kule saizi. Vilabu vote na nchi yote inasimama kuiangalia Simba inafanya nini. Inabeba ukanda huu. Wewe mwenzangu na mimi tu umekaa hapo kiamba mkumbe unapiga piga kelele. Unataka kuidhalilisha klabu ya Simba kila siku. Kwa hiyo tumechoka kukufumbia macho. Huu ni muda sahihi sasa. Vyombo maalum ni kuweza kufanya kazi yake. Simba wafanye kazi yake mara moja kumtafuta huyu mtu. Huyu hata wakimtaka sasa hivi hata dakika 5 haziishi, wanampata na kumuuliza haya anayozungumza, ili atoe ushahidi wa kuona kwamba msemaji wa klabu ya Simba amezalilisha TFF. Sababu wale ndio wenye mamlaka. Kama kazalilisha wale ndio watoe tamko kupitia taasisi zao, sio wewe. Sasa tunaamini huyu anatumwa, ana watu ambao wanamtumia. Sasa hawa watu watamponza kwenye mpira huyu. Manara alifungiwa kwa sababu hizo, alijiona yeye mkubwa katika taifa hili, lakini mwisho wa siku akahukumiwa. Mpaka sasa kapoteza mwelekeo kabisa, direction imepotea ya Manara, sio yule tunamfahamu, kwa sababu ametaka kuipanda nchi kichwani. Sasa na huyu Mchome anakoelekea anataka kuipanda nchi kichwani. Huwezi kwenda kumdhalilisha mbunge wewe. Wewe kama nani? Eti mimi mdau wa soka. Kwa hiyo unataka kuniambia viongozi wa serikali sio wadau wa soka? Wewe mdau wa soka umetokea wapi? Kwa hiyo huyu naomba afanyiwe kazi mara moja. Simba ndo sehemu ya kwanza, lakini TFF naomba kwenye hili afanyiwe kazi huyu na wafanyiwe kazi wale wazee walioitisha press pale Jangwani haraka sana. Na wale wazee hawahukumiwi wao pale, wanahukumiwa viongozi wa klabu akina Engineer Hersi na watu wake, mara moja wahukumiwe, sababu huwezi kuitisha press Jangwani bila kupata taarifa kutoka kwa viongozi. Hawezi kukubalia. Hata hao wazee wa Simba uliona walipoitisha press yao kuitisha Msimbazi, wameenda kuitisha sehemu tofauti. Wao kama wazee wakatoa maoni yao, lakini hawakuitisha Msimbazi. Kwa hiyo huwezi kuihukumu Simba au viongozi wa Simba kwa sababu hawakuitisha Msimbazi, lakini hao wameitisha klabuni, kwenye klabu yao. Kwa hiyo viongozi wana mamlaka wa kuhukumiwa mara moja, kwa sababu mpaka leo hawajatoa taarifa yoyote kwenye ile place ya wazee, ni kitu gani kimezungumzwa. Kwa hiyo mimi naomba TFF wale wazee wa Young Africa na viongozi wao wahukumiwe mara moja, na huyu Mchome mara moja TFF imfanyie kazi bila kuchelewesha.